Uhali gani mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, nikukaribishe kuungana nami kuendelea kusikiliza mwendelezo wa simulizi hii nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Ilaaniwe Siku ya Valentine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Vestina Mlandali, na hii ni sehemu ya 8. Sehemu ya 7 tulishia pale ambapo Shamila akiwa amekabidhiwa karatasi na baba yake, huku akiwa amepewa tahadhari asimuonyeshe mama yake, lakini punde tu mama yake akawa amewasili kurudi nyumbani. Akawa amehisi jambo. Alimkagua Shamila, lakini cha ajabu hakuweza kuiona ile karatasi Shamila aliyokabidhiwa na baba yake. Je, nini kiliendelea? Ungana nami hapa hapa Simulizi Arena. Kama huja subscribe, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Ilaaniwe Siku ya Valentine, sehemu ya 8. Nilishangaa kuona hata ile karatasi mama hakuweza kuiona hata kidogo, na wakati ilikuwa peupe tu. Aliamua kuondoka ndani ya chumba changu na kutoka nje. Mungu wangu, angeliona karatasi ingekuwaje? Niliwaza wakati nikiwa nimebaki na shangaa nisijue nini nifanye. Nikashangaa kuona karatasi likiwa chini sakafuni. Niliinama na kuliokota. Kumbe lilikuwa ni lile alilonipa baba yangu. Nikalichukua na kuweza kulitunza vizuri kabisa. Usiku wa siku hiyo uliingia wakati nimelala, nikajua na ndoto ya kutisha sana na kuogopesha. Kwenye ndoto hiyo niliweza kumwona mwalimu wangu Dennis akiwa amejibanza kwenye chumba hafifu sana, huku akiwa analia sana, uso wake ukiwa umepauka kupita kiasi. Nilishtuka kutoka usingizini na kukaa kwenye kitanda changu. Mapigo yangu yalikuwa yakienda kasi sana. Sasa inawezekana vipi mtu awe amekufa alafu nimuote ndotoni? Hii ina maana gani? Niliweza kujiuliza. Wakati najiuliza, nikashangaa kuona mlango wa chumba changu ukiwa unafunguliwa na mama ndio aliyekuwa anaingia chumbani mule. Shamila, aliniita mama baada ya kuweza kuingia chumbani mule. Abe, niliweza kuitika. Zimebaki siku chache tu uwe mwali mtarajiwa mwanangu, na sio muda utaenda mjini, alizungumza mama. Lakini mama, nilitaka kuzungumza jambo lakini akanizuia kwa ishara ya kunyamaza kimya. Ndo hivyo, utake ustake, aliongea mama kwa kinyanyuka na kuniacha. Niliamua kutoka mle chumbani na kwenda nje kuendelea na usafi, maana kulikuwa tayari kushakucha. Wakati natoka kwenda nje kufanya usafi, nilikuta hali ya tofauti pale nje, kwani nilikuta paka wawili wakiwa wamesimama kwa kinitazama mimi. Ajabu walikuwa wanafurahi kuniona, yaani walitoa tabasamu kama sisi binadamu. Ajabu wale paka waliendelea kunitazama huku wakionyeshana tabasamu, ambapo muda wote nilibaki nikishangaa nisijue nini nifanye kwa wakati huo. Nyau! Walitoa mlio mmoja kwa pamoja, mlio ambao ulikuwa mkubwa sana mpaka ukapelekea nishindwe kuona mbele. Yaani giza la ajabu likatanda, wakati ilikuwa ndo kwanza bado asubuhi kabisa. Nilisimama kwa dakika chache pale nje. Wakati nashangaa shangaa, giza lile likawa tayari lishatoweka kabisa. Wapo wapi wale paka? Nilijiuliza. Nikaangalia chini kuangalia alama zao za miguu ili nijue wapi wameenda. Nikaona alama zao zimeongoza hadi kwenye chumba chetu kile cha nje, chumba ambacho mama alinikataza kuingia, na ndio niliona nyayo zao zile za paka zikiongoza mle. Watakuwa wameingia humu nini? Nikaamua nifungue ule mlango niingie. La haula, nilishangaa macho yangu baada ya kuona wanaume wawili wakiwa wamejikunyata kwa kukosa afya. Mungu wangu, nini hiki? Nilishtuka baada ya kuwaona wale watu, kwani walionekana hawako sawa kabisa. Wakina nani hawa kwani? Nilijiuliza. Nikaamua nipige hatua kunisogea walipo ili niweze kuwagundua ni wakina nani. Ndipo mmoja alinionyesha mkono kwa ishara ya kusogea sehemu ile. Cha kushangaza, sura ya mtu yule kama nilikuwa naijua, ila nilikuwa nimesahau wapi niliiona. Wakati nimesimama ndani ya chumba kile chenye giza na mwanga hafifu, nikashtuka kuona mlango ukifunguliwa. Nilikimbia na kwenda nyuma ya mlango kujificha. Nikashangaa kuona mama akiingia huko akabeba mfuko.
Mfuko wa nini ule? Nilijiuliza. Kwani sikutaka ajue kama mimi nipo mle, maana alishanikatazaga kuingia kwenye kile chumba chake cha siri. Nikashangaa kuona anatoa ule mfuko kisha kamimina pumba na kuwapa wale watu. Nikiwa nipo pale kwenye ule mlango, nikaanza kujisikia kizunguzungu. Nikajitoa taratibu, kisha nikafanikiwa kushika kitasa cha mlango. Nikakivuta na kutoka mpaka nje. Wakati natoka napiga hatua kwenda chumbani kwangu, nilishiwa nguvu na kudondoka chini kama mzigo. Majira ya jioni ndipo nilipokuja kupata fahamu zangu. Nimekuja kushuka nikiwa nipo chumbani kwangu, na kilikuwa giza sana. Aliingia bibi mmoja wa makamo. Mwanzo nilikuwa sijamjua, ila baadaye nikamtambua kuwa ni Bibi Maimuna. Alikuwa amevalia kaniki nyeusi na kitambaa chekundu kichwani. Alisogea mpaka sehemu nilipo, kisha akatoa kitambaa cheusi mfano wa kaniki na kunipa nikivae na mimi. Kwani hapa ni wapi mama? Yuko wapi? Nilimuuliza. Lakini badala yake hakunijibu swali lile, kisha akanitaka nivae zile nguo za kaniki alizonipa. Sikuwa na kauli kabisa, nikajikuta natii amri na kuvaa zile nguo alizonipa. Nilimaliza kuzivaa, kisha akanitaka nimfuate yeye anipeleke kwenye chumba chingine. Humo nilishangaa kuona baadhi ya watu wakubwa na wadogo wakiwa hawajitambui kabisa, yaani kama wamerukwa na akili. Mbona hawa wapo humu? Nilimuuliza. Hivi Shamila bado hujakuwa tu? Aliongea Maimuna na kuacha kunijibu swali langu lile. Hawa ni miskule na hao ndo wanaotupa pesa, alizungumza Bibi Maimuna. Kwa maana hiyo ndugu zao hawajui kama wapo hapa? Nilimuuliza. Ndiyo, alinijibu, kisha akaendelea kunionyesha sehemu mbalimbali za lile jengo ambalo sikujua nini maana yake ya yeye kunionyesha yale yote. Mpaka muda ule sikujua wapi nipo na sikujua nimefikaje pale, maana nakumbuka nilikuwa nafanya usafi nyumbani. Sasa tushamaliza tayari, aliongea kisha akanitaka niiname chini. Ghafla nikashangaa nipo chumbani kwangu kitandani. Ajabu, nilikuwa na nguo zile zile, yaani kaniki nyeusi. Niliogopa sana. Niliogopa kwa kuwa sikujua nimefikaje, maana niliona kama ndoto za ukweli ndani yake. Nikiwa nimebaki huku nashangaa, nikashtuka kumwona Bibi Maimuna pamoja na mama akiongozana hadi chumbani kwangu. Sasa umekuwa Shamila, usitoe siri zetu nje, sawa? Alizungumza mama. Siri gani mama, mbona mimi sielewi? Ghafla nikashangaa kuona mama pamoja na Bibi Maimuna wakianza kucheka kicheko kikali sana kilichonishtua hadi mimi. Mwanangu Shamila, zimebaki siku chache tu uende mjini. Ukienda kule uende kufanya kazi tutakayo kutuma, sawa? Alizungumza mama. Kazi gani hiyo mama? Mbona mimi bado mdogo, bado nahitaji kwenda shule. Niliongea kwa sauti ya huzuni kabisa, na sikujua nini hatima yangu, maana niliona kabisa ndoto yangu inapotea. Siku zilizidi kwenda, nikiwa tayari nishapoteza tumaini la kuishi, maana sikuona umuhimu wa kubaki duniani. Nakumbuka ilikuwa mida ya jioni kabisa. Baba yangu aliniita kunieleza jambo ambalo mpaka hii leo nimetokea kuilaani siku ya wapendanao. Kwa sasa nilikuwa binti mkubwa tu, maana toka nimalize shule ni miezi tayari ilikuwa ishakatika. Mwanangu Shamila, aliniita baba yangu ambaye mpaka muda huo alikuwa anashinda chumbani tu, na sikujua kwa nini ilikuwa hivyo. Abe, niliitika nikitaka kufahamu nini aliniitia. Shamila, usijione kama mimi ni baba mzembe kwako mwanangu, hapana. Baba yako anakupenda sana mwanangu. Ila toka mama yako atutoke, maisha yangu kiujumla yamebadilika sana. Najuta kwa nini nilifanya maamuzi yale magumu mwanangu, naomba nisamehe sana. Aliongea baba yangu, maana toka muda huo sikujua nini anamaanisha. Kwa nini baba unasema hivyo? Nikashangaa kuona baba akianza kushindwa kuongea na kuanza kulia, na wote tukajikuta tunalia kwa pamoja. Akataka kusema kitu, nikashangaa kuona anashindwa kuzungumza, kwani sauti yake ilikuwa inashindwa kutoka. Una nini baba, tafadhali niambie. Nilijikuta nikiongea mwenyewe tu, maana alishindwa hata kunijibu. Nilibaki nikikaa pale na baba nisijue nini nifanye. Ghafla nikashangaa kuona mama akiingia ndani akiwa ameongozana na kijana mmoja ambaye alikuwa si mgeni machoni kwangu. Bila shaka nilikuwa namfahamu, ila nilisahau wapi nilimuona. Karibu mgeni, jisikie upo nyumbani, alimkaribisha mama yule mgeni wake. Shamila, huyu ndo utaondoka naye sawa? Alizungumza mama, na toka muda huo sikujua nakwenda naye wapi, Maana nilikuwa sielewi kabisa mimi. Nashukuru kukufahamu Shamila. Bila shaka mamako atakuwa kashakuelekeza tayari kwa kuna kazi unaenda kuifanya, aliongea yule mgeni ambaye nilikuwa sijamjua bado. Kazi gani? Nilimuuliza. Usijali, ni kazi nzuri tu, pia na kusoma utasoma, alizungumza yule mgeni. Kisha mama alinitaka niende ndani nikaandae mizigo yangu, maana zibaki siku mbili tu niwe mwali. Hivyo ilibidi nipaki mizigo ya safari kabisa kisha nijiandae kuondoka. Niliwacha mama na yule mgeni pamoja na baba sebleni, lakini muda wote huo baba yangu alikuwa hawezi kuchangia chochote kile, na sikujua kwa nini. Sasa sikia, bila shaka mtoto atawafaa huyo, aliongea mama kwa akimwambia yule mgeni. Ya, atatufaa sana tu, alijibu yule mgeni ambaye alikuwa ni mwanaume wa makamo tu. Kisha vicheko vikatawala eneo lile la sebleni na sikujua anafurahia nini. Nilimaliza kujiandaa kisha mama alinifuata chumbani kwangu na kuniambia vitu ambavyo sikuvielewa hadi leo. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya 8 ya simulizi hii inayoenda kwa jina la Ilaaniwe Siku ya Valentine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 15 84 62. Je, nini hatima ya Shamila? Na vipi kuhusu ndoto zake kwa ujumla? Usiache kusubscribe Simulizi Arena.